Habari za wakati huu mtazamaji wa Dartaarifa TV, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya. Na siku hii ya leo tuangazie baadhi ya viongozi mbalimbali ambao waliwahi kufanya mambo ya ajabu na hata kuingia katika kashfa nzito. Na leo tukamwangazie aliyewahi kuwa rais wa Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Uhuru Kenyatta. Jina langu ni mimi Victoria Mdeme. Uhuru Muigai Kenyatta alizaliwa tarehe 26 Oktoba mwaka 1961. Ni mwanasiasa nchini Kenya ambaye aliwahi kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya kuanzia tarehe 9 Aprili mwaka 2013 mpaka tarehe 13 Septemba mwaka 2022. Uhuru Kenyatta aliwahi kuingia katika kashfa nzito ambapo familia yake iliripotiwa kumiliki kwa siri kampuni zilizoko nje ya nchi hiyo, ambapo hayo yaliibuliwa na ripoti ya The Pandora Papers ikionyesha namna Rais Kenyatta na ndugu zake sita walivyokuwa wakimiliki kampuni 13 huko ughaibuni. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ilionyesha kuwa moja ya kampuni hizo ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 30 na ilianzishwa mwaka 2003 nchini Panama, ikionyesha mmiliki mkuu ni mama yake Kenyatta anayefahamika kwa jina Ngina, akifuatiwa na rais huyo. Inafahamika kuwa familia ya kiongozi huyo si tu ilikuwa maarufu kwenye siasa za Kikenya, bali pia ilikuwa na jina kubwa kwenye shughuli za kibiashara kwa kumiliki vyanzo vingi vya mapato zikiwemo hoteli, kampuni za bima na vyombo vya habari. Na pia walitajwa kuwa katika nyaraka hizo kumiliki akaunti za siri huko Panama, huku ndugu zake watatu wao wakimiliki kampuni tano za dola nje ya nchi zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 30. Lakini Kenyatta si wala familia yake hawakutoa ushirikiano kwa timu ya uchunguzi huo uliwahi kufanywa na Jumuiya ya Kimataifa ya Wanahabari wa Upelelezi ICIJ na vituo 150 vya habari za kimataifa. Lakini pia sakata jingine ambalo limewahi kumkumba Rais Uhuru Kenyatta ama aliwahi kuwa rais wa Kenya ni la ufisadi, ambapo katika utawala wake huko nchini Kenya iliwahi kujitokeza baada ya tume iliyochunguza jinsi pesa za umma zilivyotumiwa na idara ya misitu na kutoa ripoti inayoonyesha kwamba takribani shilingi bilioni 2 zilitengenezwa mradi wa upandaji miti katika shule kwenye maeneo mbalimbali ya nchi zilikuwa zimepotea. Pesa hizo zilikuwa zimetolewa na serikali ili kuweza kufadhili utoaji wa mafunzo kwa watoto wa shule kuhusu upandaji miti, kuanzisha bustani za miche katika shule za umma kote nchini, lakini pia kufadhili kampeni ya kitaifa iliyoinuliwa kuhakikisha kwamba 10% ya ardhi yote inayokaliwa na shule za umma imejaa miti. Na hayo ni baadhi ya mambo ambayo aliwahi kuyafanya ambayo inaonekana kuwa ni mambo ya ufisadi. Lakini hata hivyo, gazeti la mrengo wa kushoto la Tageszeitung linalotoka mjini Berlin liliwahi kuwa na makala ambazo zilikuwa zikijaribu kuelezea kuhusu kesi yake dhidi ya rais huyo aliyewahi kuwa wa Kenya Uhuru Kenyatta kuhusiana na uhalifu dhidi ya binadamu, ambapo hii ni kufuatia machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu Disemba 2007 nchini mwake, ambapo hata hivyo Uhuru alifika mbele ya mahakama hiyo kama alivyotakiwa na Tageszeitung akiwa rais wa kwanza aliyeko madarakani. Kenyatta alifika The Hague ambapo kulishuhudiwa mabishano ya hoja kati ya waendesha mashtaka na upande wa utetezi. Kenyatta mwenyewe hakuamua kusema lolote mahakamani hapo. Kenyatta angeweza kukaidi na kubaki nyumbani, lakini alitaka kuonyesha kwamba anaondoka kwenda Hague kifua mbele na kuonyesha kwamba kesi hiyo imeshindwa hata kabla haijaanza. Inadaiwa kiongozi huyo Uhuru Kenyatta aliwahi kuwa mwandalizi mshirika wa kundi la wanamgambo wa Kikuyu la Mungiki. Itakumbukwa vifo vilivyozuka baada ya uchaguzi huo vilisababisha watu karibu 1300 kuuawa. Lakini hata hivyo, mwendesha mashtaka mkuu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Fatou Bensouda aliondoa kesi hiyo dhidi ya Kenyatta ambaye alidaiwa kutenda uhalifu huo dhidi ya binadamu wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na 2008 huko nchini Kenya, ambapo mahakama hiyo ya kimataifa ya makosa ya jinai.
ICC ilitupilia mbali kesi hiyo ya jinai iliyokuwa ikimkabili aliyewahi kuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Na haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo aliyafanya huko nchini Kenya ambao walikuwa wanaonekana kama kuwa ufisadi na ni miongoni mwa viongozi ambao wanatajwa kufanya mambo ya ajabu ama kuonekana kukuwa na kashfa nyingi katika kipindi cha uongozi wake. Hii ni Dartaarifa TV mtazamaji, usiache ku"SUBSCRIBE, ku"comment na ku"share ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.